You are in charge. Please arrest this guy. Please come.
Hey. Why?
Why?
Wait, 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 wait a moment.
Wait what? Wait what? Wait what? Wait what?
Sinyanda, meneja wa makao makuu ninayesimamia kitengo cha mita. Leo tuko kwenye ukaguzi, tunaendelea na zoezi letu la kuwapitia wateja wetu kuangalia matumizi ya umeme kupitia mita zetu kama zinafanya kazi kwa ufasaha. Tuko maeneo ya Oysterbay, tumekuta uchepushwaji wa matumizi. Supermarket ya Peninsula imechepusha, inachukua umeme moja kwa moja kutoka kwenye line kuingia ndani bila kupita kwenye mita, na tumeona na kuna mita ya pili nayo imechepushwa kwa ajili ya mawasiliano ili umeme ukiisha iwezi kuweza kuona kama umeme umeisha kwenye mita. Kwa hiyo matukio yote haya mawili tumesitisha huduma na mtuhumiwa amekamatwa, amewekwa ndani na atafanyiwa mahesabu ili aweze kujua gharama ambazo ameweza kulisababishia shirika hasara na lakini pia serikali, na hatua zingine za kisheria zitaendelea kufuata juu yake. Toe rai kwa Watanzania, matukio haya yanadhoofisha uchumi wa nchi. Matukio kama haya ni hujumu uchumi. Naomba wale ambao wamefanya matukio kama haya popote walipo nchini waache, watoe na wajisalimishe. Vinginevyo wataendelea kuishia jela, wataendelea kupigwa fine, lakini pia na adhabu zingine ambazo serikali kwa mujibu wa sheria wataendelea kupata. Naombe tena kwa mara nyingine, wote waliofanya matukio haya waache au wajitokeze ofisini watoe taarifa kwa ajili ya kujisalimisha ili waweze kurekebishwa na serikali na shirika liweze kupata mapato yake. Ya mita aliyokuwa ameshika mkononi ni mali inadhihirika, ni mali ya TANESCO, ndio maana tumetia chini ya sheria. Tuendelee kumhoji zaidi ili atuambie ilifikafikaje na nani alimpatia mita hiyo, ili taratibu zingine ziweze kufuata.
Naitwa Poshelee Mwasenga, ni mhandisi mkuu wa Revenue Protection makao makuu, ambao jukumu langu ni kusimamia mikoa yote kuhakikisha kwamba inafanya ukaguzi siku kwa siku. Sasa kuanzia hapa tangu Jumanne iliyopita tumeanza operation kanda ya Mashariki, ni chini ya usimamizi kamili wangu mimi, na hapa tulipo sasa tuko Kawe roundabout ambapo tunaendelea na ukaguzi huu. Tumebaini mambo ambayo yanafanyika ni mambo mabaya kabisa ambayo yanasababishia shirika hasara. Hapa tulipo ni hostel ya St. Laurent Diabetes ambapo tumekuta amechukua umeme eneo la nguzo kama ya tatu hivi kutoka kule kwenye service line ya kawaida, ambapo hiyo ni bypass ya three phase kabisa, na hiyo anatumia ameipeleka kwenye changeover switch ambao ana switch umeme kutumia bure kadri anavyotaka mwenyewe. Ni kweli kabisa jambo hili halipendezi na ni jambo baya kabisa. Hii ni jambo la kulaniwa. Kwa ni sihi watu wanaofanya mambo kama haya kabisa wasirudie, kwa sababu tutawakamata na tutachukulia hatua za kisheria, na pia tutahakikisha kwamba kila kilichopotea amekilipa. Hatutamwachia umeme bila kulipa kile ambacho kimepotea. Kwa hiyo ni hasara kwake na hasara kwa shirika, kwa sababu yeye sasa operation zake kwa mizigo aliyo nayo hazitafanya vizuri kutumia generator. Sasa umeme ni muhimu, kwa hiyo lazima ahakikishe kwamba anapotumia umeme anatumia kwa njia ambazo ni halali. Mteja huyu tumempa umeme halali. Umeme halali ameuacha, anachukua umeme ambao sio halali. Hili jambo ni baya, ni baya, ni baya na linataka kulaniwa kabisa. Mpaka sasa kwenye operation hii maeneo ya Mikocheni, Kawe na Mwenge tumeshakamata wateja wapatao 8. Wengine ni makosa ya kuchezea siri. Naamini kwamba wengi waliposikia kwamba kuna operation wameanza kukata siri ili kujiepusha na hatari ya kuonekana wana bypass sio wazi. Lakini ni ukweli kwamba tumeshakamata zile za kuchezea siri mpaka sasa ni 3, na zile za bypass zile kuchapisha umeme kutumia bure ni 5, jumla ikiwa ni 8. Hapo sema seal, seal ni kama vile mwenye nyumba lazima awe na kufuli. Kwenye mita tuna kufuli ambayo kwa jina tumetemu kama ni seal. Kwa seal ni kwa ajili ya kudhibiti mtu asiingie ndani ya mita na kuchezea Wakata kama anavyotaka, na akichezea anaweka alama, kwa sababu lazima kate seal, na replacement ya seal sio rahisi kuipata. Kwa walio hao watatu ni wataja wamechezea seal, na kwa hiyo walikuwa wananufaika aidha kwa sababu ya kutokuwa na seal. Na kuchepusha, tunaposema kuchepusha maana yake umeme unapowekwa kwa mteja wetu, tunategemea kwamba umeme utaingia kupitia kwenye mita, mteja atapata umeme. Sasa yule mwingine anayeanza kabla ya mita, yeye anachepusha, anapeleka kwenye matumizi moja kwa moja. Huyo ndio tunasema kuchepusha umeme. Na huo ni wizi kama wizi mwingine, na kama ni taratibu za kisheria zitachukua kama mhujumu uchumi, kwa sababu anakuwa ameingilia miundombinu ya shirika. Dhamiria kumtembelea kila mteja, na hapa kwamba leo tumewakamata hawa, kesho lazima tuwakamate wengine, maadamu kama wamechezea mita. Na tutapita nyumba kwa nyumba na kwa nchi nzima.
Haidar Hamis Ali ni mjumbe wa shina namba 1 Kawe Maringo, natoka katika tawi la Mzimuni. Nilikuwa katika maeneo ya nyumbani mida ya saa 5:30 leo, nikapigiwa simu kwamba kuna tukio la wakaguzi wa TANESCO wamefika katika eneo langu hapa kwa mteja ambaye tuko hapa katika nyumba yake hivi sasa, kwamba kuna tukio la utumiaji wa umeme ambao sio halali. Nilipofika katika eneo hili, wakaguzi wakanitembeza katika waya ambao wameona ambao sio halali mpaka walipofikia kwenye nguzo ya umeme ambao ni service line ya kuchukua umeme kuingiza katika sehemu ambayo sio halali. Katika eneo hilo nilivyoangalia kwa upeo wangu, nimeona kwamba kama kweli njia hii inafanyika kwa wananchi, hii ni njia mbovu, ni njia mbaya, ni njia hii itakusababisha hata wewe kupoteza maisha au kupoteza nyumba yako kwa shoti ambayo huwezi ukaitegemea. Kwa oni langu, kama kuna mwananchi njia kama hizi, basi ni vizuri usitumie hizi. Kwanza unapotosha matumizi ya umeme. Pili, unainyima serikali haki ya mapato. Kwa hiyo shirika kama shirika linategemea ruzuku ambazo zinatokana na wateja wake. Sasa kama kuna wateja wanafanya vitu kama hivi, wananyima haki katika shirika kupata mapato yao halali.
Swala la umeme jinsi ulivyo, mimi kwa kweli sifahamu, yeye ndo anajua kitaalamu alifanya nini, ila si tumekuta kuko hivyo na muhusika mwenyewe ndo hivyo ametangulia mbele yake. Kwa hiyo hatujua kinachoendelea. Tunanunua unit, naika kwenye unit zinakaa kama kawaida. Wakaguzi hapa wakaniambia kuna baadhi ya miezi hujalipiwa, hujanunua unit za umeme na maji. Nikasema, wakawa wananielezea kwamba kuna miezi mitatu nyuma au minne mitano hivi. Nikaambia si mbona tunanunua tunaweka, kwa sababu walipokuja kukagua wenyewe wamekuta unit zipo, kila kitu kipo, na kuangalia wenyewe wanakuwa sawa. Ila baadaye wakaniambia kuna tatizo, nikamwambia haina shida, nyie angalieni kama kuna tatizo lolote, sababu mimi sielewi chochote. Kuangalia ndo akakuta hiyo situation iliyotokea. Basi tukawa tunaongea kama kibinadamu, kama kuna kitu kinatakiwa kilipwe kureplace hiyo kitu. Akaniambia kuna barua utaandikiwa, then utaenda hapo ofisi za TANESCO watakupa utaratibu ulipe deni la nyuma la miezi hiyo 6. Wameniambia ni miezi 7. Nikamwambia kwa sababu siku nalipaga toka mwanzo, kwa sababu hizi luku ni mpya. Sawa, lakini wananiambia kuna magepo, wanasema siwezi kuwabisha kwa sababu ni kazi yenu na wamekuta hiyo situation. Sijapinga mimi, nakubaliana nao tu vizuri. Haina shida. Kwa mpaka hapa tulipofikia sasa hivi ndo kama hivi mnavyoona.